Mchungaji, gusa achia, twende kwao, twende robo fainali. Mambo yamegeuka Benjamin Mkapa. Una lipi la kuzungumza mchungaji kwa Young Africans ambao wameshindwa kufuzu kwenda robo fainali mbele ya Waarabu MC Alger?
Kama ulivyosikia, hali halisi ndio hiyo, wamebaki kama tulivyokuwa tumesema mchana kwamba Yanga hawezi kwenda robo finali kutokana na ubora wa MC Alger na uzoefu wa mashindano ya kuingia kwenda nusu finali, finali pamoja na nusu finali na robo finali. Ukiwa compare Yanga na MC Alger, MC Alger ni wazoefu sana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo Yanga ukiangalia ana miaka karibu 28. Ndio mwaka jana kaenda makundi. Kwa hiyo bado hajamachua kwa ajili ya mechi za kimataifa. Sasa ukiwaambia wana Yanga hivyo wanakutukana. Lakini nimesema toka Yanga sioni Yanga ikienda. Ya, ndio kilichotokea siku ya leo.
Ally Kamwe alisema kwamba wanabeba tishu kwenda kufutafuta tu, mambo yanaenda kuwa mepesi laini, lakini mambo yamegeuka hii leo.
Na yeye ndo anachangia yote hayo. Maneno yake anayozungumza ndo anaigharimu timu. Ukizungumza kwa ustaarabu kama mpira unavyotakiwa, hakuna mtu angemlaumu. Leo hata kuhojiwa ambao hojiwa anakimbia. Sasa maisha gani? Lakini Ahmed Ally yeye hata timu ikipoteza anaongea kwa sababu anamejiwekea limit kwamba kuna baadaye. Hii Yanga Afrika tunavyoiona bado ugonjwa ni ule ule tu. Ugonjwa ni ule wa wachezaji. Wachezaji leo wanacheza kama wameridhika. Wanacheza kama vile tayari wameshinda. Wakati ni mechi ambayo ilikuwa ni maamuzi. Umeona jamaa walivyokuja, wamekuja na mipango aina kama minne hivi. Kwamba dakika ya kwanza, kipindi cha kwanza dakika 15 wazuie wasipate goli, wamefanikiwa. Kipindi cha pili washambulie, wameshambulia. Yanga ikabidi ikafika hatua sasa naye akawa anaogopa anafungwa. Kumbuka hapo na muda unaenda. Na wachezaji wakishika mpira, wachezaji wa Yanga walikuwa na papara, hawatulii. Lakini Simba Sports Club maeneo kama yale, mechi kama hizi, hata akitangulia kufungwa goli anatulia. Yanga kilichotokea ni kilichosababisha Yanga kafikia pale. Yanga ilikuwa ina utulivu siku ya leo. Utulivu ndio umekosekana ndani ya Yanga. Mechi kama hizi zinahitaji utulivu sana. Ndio maana Simba anawini kwa sababu ya utulivu walionao. Yanga kilichogharimu utulivu. Kila mtu anataka kufunga. Pressure ukiangalia juu ya mashujaa ya mashabiki ni kubwa. Wachezaji wenyewe wana pressure. Kwa hiyo huwezi ukapata matokeo kwa njia hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla pressure ndio iliyoangusha Yanga Afrika.
Pressure ndio imedondosha Young Africans. Waarabu walikuwa na wanadondoka dondoka chini wanajilazalaza. Mashabiki wa Yanga na wachezaji wa Yanga walikuwa na panic sana, hata benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Sidi Lomavic alikuwa na panic sana kile kitendo. Wewe unazungumzaje ile issue ya wachezaji wa Arabu kudondoka chini?
Ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Hata mtu asidondoke. Ni kitu cha kawaida. Sema Yanga yeye hakutulia. Yanga alihitaji utulivu kwa nyumbani. Nyumbani atakuwa na utulivu, sio na papara. Unatafuta goli kwa umakini mkubwa. Waige mambo kutoka Simba.
Waige?
Mambo kutoka Simba. Huo ni mwalimu wa Simba anatanguliwa goli, lakini anatulia, mwisho wa siku anapata matokeo. Ndio kitu ambacho Yanga inabidi wakifanye. Yanga leo kilichopoteza ni utulivu ulikuwa haupo. Kwa hiyo utulivu ndio ukasababisha Yanga afanye vizuri. Sasa utulivu kuwepo, kwa hiyo Yanga akapoteza pambano. Hii hapa hii ni aibu kwa taifa.
Aibu?
Kwa taifa, maana yeye ndio yuko kila bingwa. Tulikuwa tunategemea aende mpaka finali. Sasa yeye ndio anaondoka mapema. Kwa hiyo ni aibu kwa taifa kwa jumla.
Unazungumzaje kitendo cha Diarra alipohama pale golini, mchezaji wa MC Alger akataka kufunga moja kwa moja? Kile kitendo mchungaji unakizungumziaje?
Ni kitendo cha kawaida kwa wachezaji, ni kitendo cha kawaida. Kitendo cha kawaida. Yeye unaweza ukatoka, zile ni mistake za kimpira. Ni vitu vya kawaida sana. Sema leo tunacholaumu kwamba Yanga leo walicheza chini ya kiwango. Mbaya zaidi kwa wanacheza kama vile wamepata kitu. Mstari alichofanya yeye alienda na mipango yake kwa amepanga imefanikiwa. Kwa maana yeye alikuwa anatafuta sare. Na amefanikiwa hiyo sare. Yanga wao ni watu ambao ibidi waforce kwa kutumia nguvu kubwa, kwa umakini, kwa kutulia watafute goli. Lakini papara ndio ilikuwa ndio nyingi. Azikia anashika mipira, ajui hata kupiga anapiga wapi. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya leo Yanga hakucheza kama tunavyomjua. Kwa hiyo kapoteza pambano la muhimu kwa Yanga Afrika pamoja na taifa pia.
Wengine anasema mdomo umewaponza.
Vyote vinawezekana kuingia na matokeo. Washabiki wameenda na matokeo, wachezaji wameenda na matokeo, viongozi wameenda na matokeo. Mwisho wa siku ndio kilichotokea. Hata ukiuliza washabiki wanakuambia tunaenda kuchukua leo, tunaenda nusu robo finali. Ukimsikiliza wachezaji wenyewe wanakuambia tunaenda robo finali. Ukimsikiliza msemaji wao anasema tunaenda robo finali. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga Afrika kilichowaponza leo ni utulivu haukuwepo kwa ajili ya mechi kubwa kama zile. Zile mechi kubwa kama zile anayejua kujicheza ni Simba peke yake nchi hii. Mechi kubwa ukiwa kabisa Simba anakupa matokeo. Mimi nauliza mechi ambazo Simba anatangulia kufunga goli, je, ingekuwa Yanga angeweza kuvumilia? Simba ana uwezo mpaka dakika, yani Simba mpaka uone mpira umeisha ndio utahesabu mechi imeisha.
Wewe utaona kesho utagundua kwamba ni timu kubwa.
Mpaka mpira kesho hiyo.
Ya Simba wana papara, wanacheza kwa hesabu. Na mistake ikitokea, mistake inatoka mistake kweli. Ikitokea sababu ya goli inatokea kweli. Maana yake ni timu ambayo imemature kucheza mechi kubwa za kimataifa. Simba apewe hongera zake. Ndio maana leo nilikuwa kwenye redio kubwa, nilikuwa nazungumza leo redio moja. Niliwaambia Simba ameenda karibu mara 6. Hakuna kwa bahati mbaya, ameenda kwa ubora. Hey, mchungaji, sio mchungaji, hey. Hey, yako wapi sasa?
Kikwa.
Pie pie pie, kwisha habari yake. Mkimdomo kimefanya nini? Kimewaponza.
Sema tena hiyo.
Pie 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 pie, kwisha habari. Mji umetulia. Washabiki wa Simba wana amani. Hali hii ingekuwa mbaya sana kama leo Yanga angepita. Bahati mbaya Mungu naye ni fundi. Ufundi wake ni upi? Kaiona kwamba Yanga endapo ingepita pakatokea maafa. Hata ile robo finali ya kipindi kile kuna makundi. Mungu naye anapima, anaangalia, je, hii kitu wana mazoea haya mambo? Mazoea hawana. Yeye akipata ni misiba. Leo wamejazana uwanjani, washabiki wamejazana, wamevaa jezi zao, nikasema nendeni. Sasa hivi kila mtu anapita njia yake.
Mchungaji, unafurahi sana baada ya Yanga kuondoka.
Kwa jumla bwana, hii mechi ya leo ukiwauliza wengine wamefikaje nyumbani hawajui. Ukiwauliza wengine wamekula, wengine hawatakula tahana njaa mpaka kesho. Hii ni mechi ilikuwa ni tight sana kwao. Yeah.
Tuzungumzie mechi ya kesho, Simba dhidi ya CS Constantine Benjamin Mkapa.
Sasa wewe kwa ujumla Simba ana cha kupoteza? Hana. Kama makundi kashaingia. Anachotaka kesho ni kuongoza kundi ili aweze kukutana na mtu ambaye ni wa pili kwenye kundi atakalopangiwa. Ndio swala ndio anataka kutafuta tu. Yaani maana yake kwa kifupi, Simba kesho anaenda kuitafuta nini? Nusu finali.
Nusu finali.
Sio robo.
Sio robo tena.
Anaenda kuitafuta nini?
Nusu finali.
Hao ndo mabingwa watarajiwa wa ligi na kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi nikizungumza hivyo kwa naona comedy, mimi comedy. Yaani mimi siku zote nikwambia hivi, Simba anaenda kwa nusu finali mpaka robo, wakaona mimi comedy. Nikwambia Yanga aende nusu, wanaona kama mimi chizi. Kuna watu wamenitukana leo. Mchungaji gani? Mchungaji wa ng'ombe. Nikwambia sasa leo ndo wamezuidisha kwamba mimi si mchungaji wa ng'ombe, mimi ni mchungaji wa binadamu. Na mimi nikasema kwa sababu wamenitukana, nafunga.
Wewe umefunga mchungaji.
Lililofungwa duniani na mbinguni nifanyeje?
Nimefunga.
Si mtumishi wa Mungu amepaka mafuta, lolote utakalosema linakuwa.
Inakuwa.
Nimefunga, biashara imeisha. Na mtumishi mwingine wa Mungu alisema hivi, timu moja itabaki.
Ni kweli nimesikia kitu.
Wakamdharau, wakamwambia mtumishi gani? Wakajazana uwanjani tap na jezi zao tap, wakitegemea kwamba yule mchungaji muongo. Hata sasa hivi yule muongo. Mtumishi wa Mungu awaambia timu moja katika hizi mbili, naona moja inabaki itaishia makundi. Wanamwambia yule mweu, kudharau watumishi wa Mungu ni mbaya.
Kwa Yanga wamedharau watumishi wa Mungu.
Sio Yanga wamemdharau, hata mimi wananidharau. Unajua mtumishi wa Mungu anaoneje? Yaani kwa pesa hawajui. Unajua watu elimu yao ni ndogo uelewa. Mtumishi wa Mungu mpaka uvae joho, utembee na ile fimbo taratibu, uvae ile nani yao, ile tai hapo, ile kola, unajua kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sema mavazi yale, maana hata kwenye Biblia hayapo. Moyo ndio mtumishi wa Mungu, sio mavazi. Ndio maana mimi unanikuta natembea kwa mguu, navaa jinsi. Sio magari nina sina, magari ninayo, lakini natembea kwa mguu na act maisha ya binadamu halisi.
Kwa hiyo huu ni ubaya ubwela.
Ndio maana hata Yesu alikaa na walevi, alikaa na watu kahaba. Uone leo wananiambia mchungaji gani yuko kwenye mpira? Yaani wanakushangaa maana imesetiwa kwamba mchungaji haruhusiwi kwenda kwenye mpira. Yaani wameweka mpaka mchungaji kwenye mpira asiende. Yaani yeye kaka kanisani. Sasa hivi tunaingia kwenye mpira na tutasemea mpira, maana sisi ni binadamu kama tulivyo binadamu mwingine, tunapenda kama tunavyopenda. Kwa hiyo tunaamua kuingia direct. Na bahati nzuri nimefungulia watu milango wachungaji. Wengi sasa hivi wanaongeza mpira, sasa wanaongeza mpira. Oh, eti mpira ni dhambi. Wanipe andiko lililoandikwa kwenye Biblia kwamba kupenda mpira ni dhambi. Wanapotosha watu. Eti oh, ukipenda mpira ni dhambi. Wanipe andiko lililoandikwa kupenda football ni dhambi. Hakuna. Ila watu tu wanaamua tu kujiamlia tu. Wanasema maneno ambayo kwenye Biblia.
Mchungaji, nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Nasema hivi watu waelewe kwamba kuna mchungaji Tanzania wa Simba Sports Club. Kwanza washangai, mchungaji lazima uwe Simba na Yanga wote. Hasa ni mchungaji special kwa ajili ya nini?
Ya Simba.
Ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa ujumla wana Simba, watu wote wajue kuna mchungaji wa Simba nchi nzima, akisema linakuwa. Na kama hawajaamini wataendelea kuiona. Na sitaki vile vile waniamini. Na sitaki vile vile wanielewe. Nikieleweka nitakuwa sio mchungaji sasa. Asante, Mungu akubariki sana.